Sijui kama nitapewa nafasi nihadithie, ila ikitokea nitafurahi sana. Nitahadithia kuhusu yule kijana aliyetamani maisha ya wauza sura na sasa anaishi chini ya pesa za mwanamke mwenye umri wa shangazi yake. Kawe kwa ndani na ahadi ya kufunguliwa duka la pafyumu mjini Msingi Kiuno ndio slogan. Vipi mtasikiliza nikihadithia kuhusu yule mchizi aliyepeleka CV na proposal yake na mpaka sasa kila ofisi imemwambia itampigia na wazo lake linatumika. Yeye akiwa mtaani anasota. Nani atasikiliza nikihadithia kuhusu yule mrembo anayetafuta kazi na sasa yupo kwenye hoteli ya gharama akimsubiri bosi mwenye maradhi ili apate connection ya kuajiriwa? Sijui nihadithie kuhusu yule baba anayelea watoto sio wake bila kujua, au yule mwanamke aliyeolewa ndoa ya matala na kufichwa asijue yeye wala kujulikana na wengine. Nipeni maiki niuhadithie kuhusu yule kijana anayepokea mshahara lakini ana kundi kubwa la wanaomtegemea. Jamii inamuona mchoyo, rafiki wanamtambua kama fake friend, kumbe kiuhalisia kipato hakikidhi mahitaji. Mi mkinipa nafasi ya kuhadithia kuhusu yule jamaa aliyekosa kazi kwa sababu ya kuponzwa na jina la ukoo, ugomvi wa baba yake, ametumika yeye kama adhabu ya kukosa ajira. Mkinipa nafasi, sitaona aibu kuhadithia kuhusu yule jamaa anayedhani kuwa na wanawake wengi ndio tafsiri ya kwanza ya urijali. Pia sitaogopa kumwambia yule binti kuwa kutongozwa sana ni dalili ya kwanza kuwa wewe unaingilika. Hadithi ya yule kijana anayemuuguza mama yake na sasa ameingia kwenye wizi na ujambazi nitahadithia kwa uchungu mno, ila ile simulizi ya anayedanga ili apate kipato cha kumlea mtoto wake aliyetelekezwa naye nitaihadithia kwa ukali sana. Ni bora msinipe mic kama hamtaki niongelee hii ajenda ya mapenzi pesa mlioipa nguvu kubwa sana. Yule anayeposti God did kumbe nyuma ya pazia anakesha kwa waganga sitamzungumzia. Ila yule aliyebize kuboresha mahusiano nitamwambia kuhusu kuwepo anayetafuta maisha yatamvutia mpenzi wake. Nipeni maiki, spika kubwa ni wahadithie hata mwanamke jasiri mwenye nguvu na kila aina ya ubabe anahitaji mwanaume mpole wa kumwondolea hofu ndani yake. Mkinipa nafasi mimi nitawahadithia. Mimi ni kijana wenu wa Ndongos kutoka Lokoma TV, na hii ni sauti ya Ndongos inayowahadithia.